Niko mbele zako Muumba wa vyote, Mungu wa
Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Ika TV. Lakini leo upo pamoja na Evangelist Frank, kwa majina anaitwa Evi Frank Joseph, natokea Kagera, Tanzania. Naweza nikasema karibu sana na ujisikie kwa huru kabisa siku ya leo, ambapo naenda kujifunza jambo ambalo ni zuri kabisa katika maisha yako, na ninaamini linaenda kubadilisha maisha yako moja kwa moja kupitia mahali hapo ulipo. Yes, kabla ya yote, hebu tuende kuomba na kumshukuru Mungu pia kwa kuwa ametupa uzima hadi leo. Tunasema Mungu asante kwa sababu ametuwezesha. Mimi na wewe na ndugu yako aliye hapa ambaye anafuatia kipindi hiki, tunaenda kumshukuru Mungu na kwa ajili ya kumwomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme, Baba uwezaye na Mungu utoshaye, Bwana, tunakushukuru kwa hekima zako na fadhili zako Mungu Bwana unayeishi milele yote Mungu. Asante Baba, wakati huu na muda kama huu Bwana, tunapoenda kwa ajili ya kusikiza kipindi hiki ambapo neno lako Mungu, tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, usituache Mungu wala usipungukie, kwa maana fadhili zako Baba zinadumu hata milele. Unastahili kuabudiwa, kutukuzwa na kuheshimiwa. Mguse mama huyo pale, mguse baba huyo, mguse kijana huyo, mguse hata huyo ambaye hawezi, yupo kitandani, hata huyo aliye hospitali. Hebu Mungu pata kumgusa, ili Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana wa amani, upate kwa pamoja naye. Usimwache, usimpungukie Mungu. Hebu mnyanyue hapo kitandani hapa alipo, hebu muinue hapo kitandani hapa ulipo Baba, neno ili likamuingia kwenye vyumba vya ndani vya masikio yake na apate uponyaji katika jina la Yesu. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Tuende kuangalia maneno mawili matatu, lakini hasa mambo yanayohusu imani ya Kristo na habari za injili ya Kristo, injili isiyogoshiwa. Na ndio maana TV hii yako pendwa inaitwa Ika TV. Ukiangalia Ika TV maanake nini? Ni injili iliyosaulika. Injili iliyosaulika ndio maana ya Ika TV. Karibu sana na nashukuru wote ambao mnafuatia vipindi hivi, nashukuru sana ambao mnaifuatilia hasa hata kupitia namba hizi ambazo zinapita hapo hivi. Nashukuru sana kwa sababu naona katika jambo kama hilo unaolifanya, hakika naona unaposhare, unapokomenti, unakuwa umehubiri injili pamoja na mimi. Kwa hiyo hebu share kwa mwenzako, mpe mwenzako video aone kama utakuwa umedownload tayari, aende na yeye kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana huko ndiko tulikoitiwa, ndio uwezo wa Kristo ametupanda ili tuweze kuwapanda watu wengine, ametuimarisha ili tuweze kuimarisha watu wengine na kutembea katika mstari moja ulionyooka unaoenda katika msafara wa kwenda mbinguni. Maana mimi na wewe lengo kubwa ni kwenda mbinguni, kuifikia katika nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu amesema sisi hapa tutakuwa warithi pamoja na Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi tunachechemelea na tunaenenda katika nchi ya ahadi ili mwisho wa siku tuwe warithi pamoja na Bwana Yesu. Somo letu la leo linaitwa Mwache Mungu afanye vita. Mwache Mungu afanye vita. Unaweza kumwambia hata mwenzako alipo hapo, mwambie mwache Mungu afanye vita. Mwache Mungu afanye vita. Mwache Mungu afanye vita mwenyewe. Usiingilie vita isiyokuhusu. Usipigane mapigano ambayo wewe hayakuhusu. Usipambane mapambano ambayo hayakuhusu. Usiingie katika pambano lisilo zamu yako. Usiingie katika lindo lisilo la kwako. Usiingie sehemu isiyo kwako. Hebu pigana vita ambayo wewe unahisi inakuhusu, na pigana vita ambayo wewe unahisi inaenda kukutengenezea tija. Lakini vita ya Mungu hebu iache kama ilivyo. Mwache Mungu apigane vita, alafu na wewe utanyamaza kimya. Tuanze katika Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 10, neno la Mungu limeandikwa katika Biblia yangu takatifu ambayo naitumia hivi leo, ambayo ina vitabu 66. Ni Biblia isiyogoshiwa na ni Biblia ya Injili iliyosaulika, Biblia ya Mungu ambayo naitumia katika kutafakari na kuongea na Mungu kupitia neno. Inasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanae kwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Haleluya. Hivi tunaposema mwache Mungu kama Mungu apigane vita, mwache Mungu kama Mungu asimame katika zamu yake na kupigana vita, kuna vitu hapo inabidi viangalie, kuna jambo hapo inabidi uzingatie. Biblia katika Yohana waraka wa kwanza inasema mwache kwamba Mungu mwenyewe alitupenda sisi, si kwamba mwanadamu yeyote kuna kitu alikifanya kwa ajili ya kumpenda Mungu. Hapana. Na katika sirika ya wanadamu siku zote mwanadamu hampendi Mungu, yani hampendi Mungu 100%, isipokuwa kuna sababu zinazomfanya baadhi ya mwanadamu ampende Mungu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akampenda Mungu kwa maana pengine anaweza akawa anamuogopa shetani, au pengine anaweza akawa anaogopa mchawi, au pengine anaweza akawa anaogopa kitu fulani, au pengine anaweza akawa ametishiwa magonjwa, anaweza akawa ametishiwa kurogwa, anaweza akawa ametishiwa na mapepo na majini. Huyo mtu yuko tayari kumcha Mungu kwa sababu kuna sababu, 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 sababu. Na unakuta watu wengine wanampenda Mungu kwa sababu fulani, sababu fulani, amefanya 1 2 3, nitendea 1 2 3, amenionekania katika 1 2 3. Unakuta sababu hiyo moja kwa moja mtu anampenda Mungu, lakini si kwa sababu hiyo. Mungu alitupenda sisi bila sababu yoyote, mpaka akafikia hatua akamtoa mtoto wake wa pekee ili awekwe msalabani afe kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako na dhambi za mtu mwingine. Unafikiri jambo la kawaida? Hapana, sio jambo la kawaida. Ni jambo ambalo ni zito, ni zito, ni upendo ambao ni mkubwa, ni upendo ambao sio wa kawaida, ni upendo ambao wewe na mimi nadhani hatuwezi tukaufanya. Kwa mfano, unajua inakuwa ni vigumu, imetokea uko sehemu unafanya kazi au mmetekwa ukiwa na rafiki yako. Sasa wanasema tunataka kumuua mtu mmoja, mmoja wapo kati yenu wawili tuliowateka, tutaua mmoja wapo. Je, nani anaweza akasema hapana, wasikuwe wewe rafiki yangu, hebu mimi waniue mimi kwa ajili yako wewe? Nafikiri mimi na wewe unaweza ukatafakari hapo ukajua jibu utasemaje. Lakini nachojua kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa damu na nyama hizi, yuko tayari kusema hapana, hatakaa kimya, ataangalia ni nani ataweza kuuawa. Lakini wakisema tunataka tumue yule, yule wa pili hawezi kusema hapana, msimchukue yule, hebu nichukue mimi, haiwezekani. Kwa hiyo tunachokisema, Mungu alitupenda sisi na dhambi zetu na tabia zetu na shida zetu na umaskini wetu. Mungu alitupenda hadi akamtoa mtoto wake wa pekee ili damu yake Yesu, ili damu yake Yesu iwe upatanisho wa dhambi pamoja na mwanadamu. Damu yake Yesu kumwagika, maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake ilikuwa ni kwamba sisi tuondolewe dhambi ya kufa, sisi tuondolewe dhambi ya mauti. Na mauti inayoongelea mahali hapa sio mauti ya kulala, ni mauti yale ambayo baada ya kufa utakuja kukutana na mauti ambayo ni mauti inayotisha kuliko mauti zozote ambayo sio kutokea, ambayo hiyo ni mauti ambayo ni ile ya kuchomwa, ya kuingia jehanamu katika ziwa liwakalo moto, ambalo moto huo hautazimika milele. Hiyo ndiyo mauti ya pili nayo iongelea kwamba Mungu Yesu aligongomezwa nayo katika msalaba. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutusababishia sisi tusiweze kukutana na mauti hiyo ambayo kwenye Biblia imesema ni mauti ya pili, ambayo ni mauti ambayo ni mauti ambayo ni mauti inayotisha, ni mauti ya ajabu, ni mauti ambayo hutaweza kutoka ukishaingia, hutaweza kutoka ukishaingia, hutoweza kutubu ukishaingia, hutoweza kuomba msamaha ukishaingia, hutoweza kutafuta mchungaji akuombea wala kuongoza sala ya toba ukishaingia.
Ni mauti moja inayotisha, ni mauti moja ambayo inaogopesha, ni mauti moja ambayo hata ukifikiria unasikia nywele na macho na mwili mzima unasisimka. Hiyo ndio mauti ambayo Yesu alipokuja duniani akagongomezwa na mashtaka yetu ambayo shetani tayari alikuwa ameshatuandikia kwamba na nini na nini na nini na nini, na alikuwa ametuandikia mashtaka hayo. Nani ayasome? Ukisoma Biblia, shetani anatushtaki wapi? Anatushtaki kwa Mungu usiku na mchana. Unapofanya lile, yuko mbele za Mungu. Unapotenda lile, yuko mbele za Mungu. Unapokunywa pombe, yuko mbele za Mungu. Unapozini, yuko mbele za Mungu. Unapoongea vibaya, yuko mbele za Mungu. Unapoenda kwenye kesi isiyokuwa na maana, yuko mbele za Mungu. Unapoingilia vita isiyokuhusu, yuko mbele za Mungu. Anasema huyu mtu, huyu mtu. Ndio, akasema yote yamekwisha. Na sasa mwanadamu akawa tayari kupita njia kuu, kupita njia ambayo imenyoka, njia iliyo sawasawa, kwa sababu dhambi tayari zimeshalipiwa, maovu yameshalipiwa, shida zimeshalipiwa, mauti yameshalipiwa, matatizo yameshalipiwa, madeni yetu yalikuwa yameshalipiwa. Kwa hiyo mwanadamu tayari akapita njia ambayo imenyooka, akawa anapita njia ambayo iko sawasawa, akapita njia ambayo iko sawasawa, ambayo iko sawasawa, ambayo inampendeza Mungu, na katika kichwa cha Mungu akawa sawasawa. Basi tukapata uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja, tukapata uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu moja kwa moja. Biblia inasema, neno la leo linasema, mwache Mungu apigane mwenyewe. Tunapofungua katika Petro wa pili 3 hadi 9, katika waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema Bwana akawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana apendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu kama Mungu hapendi mtu yeyote apotee, hapendi mtu yeyote angamie. Mungu sivyo kama mwanadamu anavyotazama. Mungu sivyo kama binadamu anavyoona. Mungu anaona tofauti. Wewe unavyoona hivi, Mungu anaona vile. Unavyotazama hivi, Mungu anaona vile. Mungu aoni kama wewe jinsi unavyoona. Hapana. Mungu anaona katika mtazamo mwingine. Unaweza ukamtazama mtu katika macho ya kawaida ukamwona ni jambazi, ukamwona ni mzinzi. Ndio sisi tunakaa sehemu kwa ajili ya kumngoja Bwana. Hatukai sehemu kwa ajili ya kutafakari mambo ya dunia, kutafakari habari za vita, kutafakari mateso ya vita, kutafakari habari za magonjwa. Tunakaa kumngoja Bwana. Tunakaa kwa ajili ya kumngoja Yesu Kristo. Tunakaa kwa ajili ya kumngoja Bwana. Tunakaa kwa ajili ya kumngoja bibi harusi. Tunajaza mafuta yetu katika taa kwa ajili ya kumngoja bwana harusi. Hatukai katika kufikiria habari za dunia. Hatukai kufikiria matatizo ya nchi. Hatukai kufikiria uchumi wa nchi. Hapana, tunakaa kufikiria bwana harusi wetu anakuja. Ndio maana tunakaa eneo moja kwa ajili ya kufikiria na kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Ni nyakati za mwisho. Hatukai kutafakari mambo ya ulimwengu, hatukai kutafakari, tusipoteze muda. Tunakaa katika kumungoja bwana harusi. Atakapokuja atukute tumejaza mafuta, twende pamoja naye. Ndio kinachotufanya tukae mahali pale. Tunakaa watu wa aina moja. Na wewe nakushauri ndugu yangu, unapenda kuokoka sasa baada ya kipindi hiki, hebu tafuta sehemu ya watu wanaofanana kama wewe, kaa pale, fundishwa, kaa katika mafundisho, fuatilia kipindi hiki ya Jumatano na Ijumaa, kaa pale, hebu fundishwa, sikiliza mahubiri, sikiliza mchungaji wako, sikiliza shemasi wako, sikiliza wazee wa kanisa lako, msikilize rafiki yako aliyekutangulia katika wokovu anayejua. Hebu sikiliza neno la Mungu, ukae mahali pale, usichangamane na watu wasioamini, usiende njia moja sawa sawa na watu wasioamini, watakudanganya. Wao wanafikiria dhahabu, wao wanafikiria maduka makubwa, wanafikiria majumba kifahari, wanafikiria magari. Hebu wewe mfikirie kumpokea bwana harusi wako. Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, afurahi kabisa. Anatamani watu wote, watu wote Unyakuo na kukaa mkono wa kuume wa Bwana. Wewe usifikiri kwamba Mungu anaviona mchawi anachoma moto, anaviona mwizi anauawa, anaviona mtu anakamatwa katika ugoni anapigwa mpaka kufa, anaviona mtu anadhalilika, anaviona mtu anabakwa, anaviona mtu anavaa nusu uchi nguo. Usifikiri anafurahia matendo hayo. Hapana, Mungu ana huzuni. Anasema laita watu wangebadilika, wangetubu, wangegeuka, wangebadilika. Hakika Mungu anasema watu kama wangebadilika, watu kama wangebadilika, wangeuona ufalme wa Mungu, wangeonja waandalia, wangeona viti vya marumaru vya dhahabu nilivyoviandaa kule mbinguni. Laiti hawa watu wangekuwa na macho ya tatu, jicho lingine la Roho Mtakatifu, wangetazama ufalme, wangetazama mito inayotiririka maziwa na asali, wangebadilika, wasingeendelea kufanya mambo kama hayo. Hebu tutazame katika Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 14 pia, ambapo Bwana anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mungu aliongea sana na Musa habari za ushujaa. Mungu aliongea sana na Musa habari za ushindi. Ndio maana katika Kutoka 10:14 Mungu anamwambia Musa, ebu nitakupigania, nitawapigania wana wa Israeli nao watanyamaza kimya. Mungu anaenda kupigana na adui yako. Mungu anaenda kupigana na magonjwa ulio nayo. Mungu anaenda kuseti free. Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti katika maisha yako. Mungu anaenda kubadilisha hali ya maisha yako, hali ya huzuni wako, hali ya huzuni wako atapanda furaha. Hali ya maisha yako ya njaa ataweka shibe. Hali ya maisha yako ya utasa ataweka watoto. Hali ya kuchanganyikiwa ataweka kuwa sawasawa. Hali ya kurogwa ataweka kuwa sawasawa. Hali ya kufilisika ataweka hali ya kuwa bilionea. Hali ya kupata shida ataweka hali ya kupata raha. Hali ya kuwa na mizigo ataweka hali ya kuwa na wepesi. Mungu atakupigania mpaka utanyamaza kimya. Usiingie kwenye vita mpendwa usiyoijua. Usiingie kwenye vita ambayo sio yako. Mungu anasema mwache Mungu apigane. Usimseme jirani yako kwa sababu amefanya jambo baya. Usimseme jirani yako kwa sababu amekunenea vibaya. Usimseme jirani yako kwa sababu hajakupa unachokitaka. Hapana, kaa kwa Bwana, Mungu atakupigania, utanyamaza kimya. Mungu atafanya jambo ambalo ni tofauti. Usiende kwa waganga wa kienyeji kupata dawa za utajiri. Usitafute majini yasiyokuwa na sababu. Mungu atakupigania. Toka kwa waganga uliko, tupa madawa yako. Hebu wacha unachokifanya, usijiongezee laana. Mungu atakupigania. Mungu atafanya jambo. Mungu amefanya mambo makubwa hata kwangu mimi. Ninafanya yote haya kwa sababu ni Bwana. Nafanya yote haya kwa sababu ni Mungu. Sina chale ya mganga wa kienyeji, sina ilizi ya mganga wa kienyeji, sina chanjo yoyote ya mganga wa kienyeji. Nafanya haya kwa sababu ni Bwana, kwa sababu ni Mungu, kwa sababu ni Mungu aliyefanya, kwa sababu ni Mungu anayetenda. Sifanyi haya kwa sababu kuna mtu ameniambia nifanye. Hapana, ninayo mapenzi na Mungu, ninaye upendo na Mungu, nina upendo na Yesu aliyekufa msalabani. Ninalisikia neno la Mungu linanipa faraja. Hebu usifanye mambo ya kulipiza kisasi. Na kushauri hapo ulipo, usifanye mambo ya kulipiza kisasi. Kisasi mwachie Bwana, vita mwachie Bwana. Kaa mbele za Mungu uone anakupa mara 100. Hayo machozi atafuta, hicho kilio atakupangusa, atauketisha sehemu moja na wafalme. Mungu anasema atakutoa katika mavumbi, atauketisha pamoja na wafalme. Hebu muangalie Mungu, usiangalie bosi wako, usiangalie shida zako, usiangalie kukosa ajira, muangalie Mungu anayetoa ajira. Usiangalie kukosa watoto, muangalie Mungu anayetoa watoto. Usiangalie kufilisika, angalia Mungu anayewapa watu utajiri. Mungu atakupigania mpaka na wewe utanyamaza kimya, utacheka, utafurahi hata kabla ya Krismasi na Pasaka. Utafurahi hata kabla ya sikukuu, utacheka hata kabla ya sikukuu. Watoto wako watakuwa wengi zaidi ya yule aliyeachwa. Mungu ataukusanya, Mungu atakuita jina lingine, atakuita mwana wangu, atakuita mtakatifu.
Wakati wa dunia watakuita mchafu, watakuita mtoto yatima, watakuita mtoto wa nje, watakuita mtoto aliyetupwa, lakini Mungu hatakuita mtoto wa nje, Mungu hatakuita mtoto wa laana, Mungu atakuita mwana wa pendo langu. Tunapofikia mwisho wa kipindi hiki, ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, katika kona zote za dunia wanaotazama sasa au wanaonisikiliza sasa, aidha wameweka audio au wameweka video, wanatazama kupitia TV ya Ika TV. Jambo la muhimu zaidi, hebu muangalie Mungu. Tafakari Mungu ni roho wa namna gani? Mungu aliyemwambia mwanamke Msamaria akasema nitakupa maji ambayo hautapata kiu kamwe. Hebu fikiria, mtu anakuambia atakupa maji hautapata kiu kamwe. Mtazame Mungu aliyekuumba ni wa namna gani. Usimchanganye na vikaragosi vingine. Usimchanganye Mungu ukamlinganisha na waganga wa kienyeji na baba yako na mama yako. Usimlinganishe Mungu. Hebu tambua nani amekuokoa wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unaokoka leo. Tazama nani amekuokoa. Hapa hakuna mkono wa babu yako kwenye wokovu. Hakuna sahihi. Yes, baada ya kuelewa, baada ya kutambua nani aliyekuokoa, nani aliyekaa msalabani pale kwa ajili ya dhambi zako, nani aliyekutoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, nchi iliyokuwa ni nchi ya tabu na shida kule kabla hujaokoka. Hebu jua nani amekutoa kule, nani ameukomboa, nani amekaa msalabani kwa sababu yako. Ukishatambua sasa, hebu elewa kwamba kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu, kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu sio kiumbe kibaya, ni kiumbe chema. Mungu afanyi jambo baya, Mungu akosei, Mungu akosei, wala Mungu akosolewi. Mungu ni Alfa na Omega, Mungu ni mwanzo na mwisho. Mungu anasema iwe na iwe. Wale wenzetu wanasema kuni fayakuni. Mungu ni Mungu anayesema iwe hivi na ikawa vile, ifanyike hivi na ikafanyika vile. Mungu anasema anakubariki na anakubariki, anaondoa magonjwa na anaondoa magonjwa, anafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu, anafuta. Mungu habadiliki badiliki kama bosi wako, kama jirani yako, kama mke wako, kama mume wako anavyobadilika badilika. Leo anakuambia hii, kesho anakuambia lile. Mungu hapana. Mungu ni Mungu anayejali agano. Mungu ni Mungu anayetazama mapatano. Mungu sio Mungu anayebadilika. Kwa hiyo elewa, kila kiumbe ambacho Mungu amekitengeneza, amekiumba, ameumba kwa sababu njema. Ameumba kwa mfano wake, ameumba kwa sababu njema. Hata huyo kuku Mungu kumweka kwa sababu yako. Sasa mtu mwingine anakuwa na mifugo anasema huu mfugo umenikera. Mungu ameweka hicho kitu kwa sababu yako. Mungu amekupa utajiri unao kwa sababu yako. Mungu amekupa duka kwa mpango maalum. Mungu hajakupa kitu kwa sababu ya fedhea, kwa sababu hajakunyang'anye. Mungu hajakupa kitu kwa sababu amekupa kwa sababu anakupenda. Sio kama mwanadamu mwenzako akasema huyu amehukumiwa kufa. Huyu anavyoonekana tayari, huyu tayari. Huyu level alionayo tayari Mungu ameshamkataa. Unajuaje huyo mlevi akawa mchungaji wako? Unajuaje huyo mzinzi akawa mchungaji wako? Unajuaje huyo kahaba akawa shemasi wako? Unajuaje kesho? Unajuaje baadaye? Unajuaje muda kama huu? Mungu alichokiumba, hebu tambua kilichokiumba amekiumba kwa kusudi. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kujua katika maisha yako kuzingatia, lazima ujue kutubu na kurejea. Tubu na kurejea, hapo ndipo kuna shida. Wale ambao bado hawajamjua Mungu wao wana kazi ya kutubu, lakini wale ambao wamemjua Mungu wakarudi nyuma wana kazi ya kurejea. Kwa hiyo tunasema tutubu na turejee katika kundi. Ulikuwa umeokoka lakini baadaye ukarudi nyuma. Sasa unajifikiria nitarudi vipi kwa Bwana? Unajifikiria nitafanya nini kurudi kwa Mungu? Nishapoteza. Hapana. Katika Ufunuo Sura ya pili kwa ule mstari wa 5, Mungu anasema ukumbuke wapi ulipoanguka ukayafanye matendo ya kwanza. Mungu unapoyafanya matendo ya kwanza anakurudisha katika nafasi yako. Unapoyafanya matendo ya kwanza anakurudisha katika upendo wa mwana kondoo. Usidhani kwamba Mungu amekutupa. Hapana, anaweza akawa amekupa adhabu, lakini Mungu anataka moyo wa kugeuka. Geuka, geuka, ebu geuka, badili mwelekeo, rudi njia kuu, rudi kwa Mungu. Yote yale unayoyaona yataondoka. And I'm prophesy you today. Na kueleza hivi, wewe unayelia sasa, wewe uliofilisika leo, wewe usiyezaa, hebu rudia maneno haya sasa, rudia maneno haya sasa, na utaona mabadiliko. Sisemi nyinyi kuoneshe, rudia maneno haya sasa na utaona mabadiliko. Hebu sema, E Mungu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuingia kwako, lakini Mungu, futa jina langu la Frank, futa jina langu katika kitabu cha watu waliohukumiwa, kwa kitenye kitabu cha watu walioandaliwa kufa, liandike kwenye kitabu cha uzima. Toka sasa namkataa shetani na mambo yake yote, hila zake, tabia zake, uzinzi wake, uchafu wake, uongo wake, ulevi wake, hila zake nazikataa katika jina Yesu Kristo. Nimeamua kwa akili zangu na msaada wa Roho Mtakatifu kurudi katika pendo la mwana wa Mungu. Nimerejea katika ufalme. Mungu, naomba unisaidie. Amen. Tumefika katika mwisho wa kipindi chetu. Kuna namba zinapita hapo za mawasiliano yangu, lakini pia kuna TV pamoja na YouTube. Ingia usubscribe, pia ucomment. Ukisha subscribe kuna kilama cha kingine kinakuja, bonyeza kialama hicho. Kwa nini? Sio kwamba unaniingizia fedha. Unaposhare unashare na watu wengine wanaotazama haya wakabadilika. Utakuwa umehubiri injili pamoja na mimi. Lakini wewe uliokoka hivi leo, rudi katika kanisa lako. Wewe uliyekuwa umeokoka, rudi nyuma. Wewe ambao ulikuwa bado, hebu tafuta kanisa la kiroho, nenda ukaombe pale. Kama upo katika mazingira ya karibu, unaweza ukanipigia simu nikakutana na wewe, ama ukanipigia simu kama uko Kagera, sehemu yoyote ulipo, au kama uko Bunazi, kama uko wilaya yoyote, nipigie simu, nitakuonesha wapi unatakiwa kwenda. Kama utakuwa Bunazi, unaweza ukaja katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bunazi siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili. Pale utakutana na watumishi wa Mungu, lakini pia utakutana mimi, tutafanya maombi, tutafurahi, tutacheka, tutabadilishana mawazo, tutafundishana mambo mengi mengi yanayohusu ufalme wa Mungu. Lakini pia kama uko sehemu za Kiziba, utaenda katika kanisa la Agape Christian Fellowship pale Kashasha. Kuna mtumishi wa Mungu mpako mafuta anaitwa Mwinjilisti Vena Sylvester pale, atakufundisha, atakuombea na atakutia moyo. Kila sehemu utakapokuwa ukaniambia niko sehemu fulani, kila sehemu utakaponiambia Tanzania hii kwamba mimi niko sehemu fulani, nitakuambia nenda kwa mtumishi fulani, nenda sehemu fulani. Lakini kama itakuwa ni nje sasa ya Tanzania, tafuta kanisa la kiroho ukaabudu mahali pale, na Mungu akubariki. Amen. Twende kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu wa majeshi, tazama namweka mtoto huyu wa kike na wa kiume mbele zako, ambaye Mungu amekuwa akisikiza mafundisho haya toka mwanzo mpaka sasa.
Kamtie nguvu, kamwezeshe Mungu, kamlinde, sima pamoja naye, usimwache Mungu wala usimpungukie. Fadhili zako zidumu hata milele. Baba, tazama maombi yake, mpatie kile kitu ambacho anakihitaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya Mungu, pokea uamsho, pokea Roho Mtakatifu, pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakemea roho za magonjwa, roho za mauti, toka katika jina la Yesu Kristo Mungu wa majeshi. Nakemea roho za laana na mikosi, nakemea roho za ibilisi, nakemea roho za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba mtenda maajabu, Baba mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa amani, nakemea roho za giza na falme za kuzimu katika jina la Yesu Kristo Bwana, na kutangazia ushindi na uzima katika maisha yako. Amen.